Naitwa Janeth Elias Mahawanga, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Kipekee kabisa nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri na kubwa anazozifanya kwa taifa letu, lakini kubwa zaidi nimchukue nafasi hii kumpongeza kwa kuzindua makala ya Royal Tour ambayo ameenda kuzindulia Marekani. Kwa kweli hiki ni kitu kikubwa na kizuri na kina tija na faida kubwa sana kwa taifa letu. Kama tunavyoona, nchi yetu ina vivutio vingi sana vya kitalii. Kwa hiyo makala hii itakwenda kuongeza wigo mpana wa watalii katika taifa letu. Tumeona sasa hivi utalii umefunguka, nchi yetu imefunguka, rais anaendelea kuitangaza, lakini makala hii baada ya uzinduzi itaendelea kuongeza watalii wengi sana, na wingi wa watalii utakaoongezeka kwenye taifa letu utasaidia kuongeza fedha za kigeni, uchumi wetu utaendelea kuimarika. Lakini pia niwaombe Watanzania wenzangu, wabunge, wananchi wote kwa ujumla, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Yeye ameanza, sisi tufuate nyuma. Na sisi pia makala imeshazinduliwa, sisi pia ni wajibu wetu kuendelea kuitangaza nchi yetu, kufanya utalii wa ndani na kumuunga mkono rais kwa hili kubwa alilofanya. Kwa hiyo naipongeza sana serikali, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili, ni kitu kizuri na kikubwa sana chenye manufaa kwa taifa letu. Asante. Mimi kama mwakilishi wa wanawake mkoa wa Dar es Salaam, kiongozi wa kina mama, naunga mkono. Na kabla ya hapo, baada ya rais kufanya ile Royal Tour, kabla ya filamu hii haijazinduliwa, mimi kama mwenyekiti wa kikundi cha vikoba wa kina mama mkoa wa Dar es Salaam, tulifanya na sisi tu ya kuhamasisha vikundi vya kina mama, maana vikundi vingi wao vinafanya mikutano yao mwisho wa mwaka kila mwaka mwezi Disemba. Kwa hiyo niliwahamasisha wenzangu na vikundi vya kina mama mkoa wa Dar es Salaam, safari hii ya mwaka 2021 mkutano wetu tuenda kufanyia Arusha, tuenda kutangaza vivutio na kuhamasisha vikundi vingi vya kina mama vijitahidi kujitokeza kufanya utalii wa ndani. Maana jambo la mama ni jambo letu, na mama akifanya kitu kwenye familia anayewakilisha jamii. Kwa hiyo naendelea kusisitiza wakina mama wenzangu kwenye vikundi mbalimbali vya ujasiriamali, tusiogope, gharama ni rahisi, tuipende nchi yetu, tuendelee kuitangaza, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Nilishafanya na nitaendelea kufanya zaidi. Asante sana.